Yesu ni Bwana. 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 Yesu ni Bwana.
Msalaba wa Yesu, msalaba wa dhambi, haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa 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 dhambi, haleluya.
My God is good. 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 Yes.
Bariki, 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 peperusha, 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 peperusha.
Yes.
Kile kile, kile kile.
Yes.
Inagera.
Yes.
Piga shangwe na vigelegele. Ruka, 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 ruka.
Inua, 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 inua.
Yes. Yes. Yes.
Achaika Yesu, kachina. Achaika Yesu, Yesu. Hallelujah. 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 Inua, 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 inua.
Yes.
Piga shangwe na vigelegele. Inua, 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 inua.
Yes. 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 Yes.
Piga. Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Yahweh.
Yahweh, Yahweh,
Yahweh.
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 Yahweh, Yahweh,
Yahweh. Yahweh.
Ninapenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ninapenda Mwokozi,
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 Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ninapenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ninampenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ninapenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ninampenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ninapenda Mwokozi, yeye ni
Ninampenda Mwokozi, yeye ni mwema.
mwema. Niseme, sema
Wewe ni wewe Bwana ujuaye maisha yangu.
Wewe baba
Ni wewe Bwana ujuaye maisha yangu.
wewe mabonde
Ni wewe Bwana ujuaye maisha yangu.
wewe mabonde
Ni wewe Bwana ujuaye maisha yangu.
wewe baba
Ni wewe Bwana ujuaye maisha yangu. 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 Ni wewe Bwana ujuaye maisha yangu.
Amekosa.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao,
Maana ni kweli ni tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao,
Alikuwafaa hao hilo neno.
kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema,
Yes. Kama vile alivyosema.
kama nilivyo hapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
Yes.
Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amen. Endelea.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote.
Endelea.
Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo alivyonenwa tangu zamani, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Yes.
Maana kama Yoshua angaliwapa raha,
Maana kama Joshua angeliwapa raha.
asingalinena siku nyingine baadaye.
Yes.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Yes.
Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile,
Basi tufanye bidii kuingia katika raha ile,
ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mkono huo huo
ili kwamba mtu yoyote asije akaanguka kwa mkono huo huo wa kuasi.
wa kuasi. Maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu ni hai, tena lina nguvu,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
tena lachoma hata kuzigawanya nafsi za roho na roho,
tena yachoma hata kuzigawanya nafsi na roho
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo,
Tena ni epesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Lakini vitu ni utupu wa kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Endelea. Basi tuendelee.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana
Yesu mwana wa Mungu, maungamo yetu.
maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Yeah.
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema na kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu raha ya Mungu. Kuna raha ya Mungu imeahidiwa wa Kristo. Na hapa mwandishi wa kitabu cha Waibrania ambaye kujulikana ni nani, lakini watu wengi wanaona ni kama ni Paulo, akasema ya kwamba kuna raha Bwana ametuwekea sisi kanisa. Kuna raha ya Sabato, kuna raha ama baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu ametuwekea kama Wakristo. Sasa anasema tuangalie tusije tukakosa kuingia kama wale wana wa Israeli, kwa maana Musa akiwatoa katika nchi ya Misri alikuwa ameapa wataingia, lakini kwa sababu ya kutokuamini, the Bible says they did not add that one with faith. So the Lord said they will never enter in that land. The Lord swore that they will never enter to that land. Praise be to God. Akaapa ya kwamba hawata nini? Praise be to God. Akasema mimi ninakataa, these people they will never enter to the promised land because they did not have The word they hear together with faith. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tusomee mstari wa 3.
Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile,
Maana sisi tumeamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema,
kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu,
kama alipoapa kwa hasira yake, hawataingia rahani mwake.
hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ijapokuwa hizo kazi zilimalizika tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Mungu alistarehe siku ya saba,
akaziacha kazi zake zote.
akaziacha kazi zake zote.
Na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Hawataingia rahani mwangu.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikuwa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Praise be to God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Today I come with a good news that there is a place that our Lord God has prepared to us. Kuna mahali kanisa limeandaliwa. Every born again Christian, every believer, he has the rest. Kuna mahali kuna furaha kama kuna mapumziko tumeandaliwa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna nini? Kuna raha tumewekewa. Na wana wa Israeli pia waliwekewa hii raha, nchi iliyo na maziwa, nchi inayotiririka maziwa na asali ya nyuki. Wakaambiwa ya kwamba wataingia hiyo nchi. Jina la Bwana lipewe sifa. There is a promised land the Lord has promised the church. The sons of Israel, they were promised to enter to the Sabbath, to enter to the rest, and pumziko. Walikuwa wamewekewa mahali pa raha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu alikuwa amewawekea mahali pa kufanya nini? Pa kupumzika. Hebu soma mstari wa pili. Mstari wa pili, turudi nyuma tu, samahani.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao,
Sisi tumehubiriwa habari njema kama wao.
lakini neno lile lililosikiwa halikulifaa hao.
Wacha tusome Kizungu. Therefore, while, kwanzia mstari wa kwanza, the promise of entering his rest still stand, let us fear lest any of you should seem to have failed to reach there. Tusimame sisi wote tusimame, kwa maana kuna ahadi ya Mungu ametuahidi kama kanisa kuingia kwa raha. Kila Mkristo, kila born again Christian ameahidiwa raha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ameahidiwa nini? Ameahidiwa raha. Kila Mkristo ameahidiwa raha. Every born again Christian, every believer, the Lord has prepared for us something good. But you can miss that something good if you will not have faith. The Bible says the sons of Israel, they missed the rest because they had no faith with God. Wakuongeza ile neno kwa imani. Kuna mtu nimekuwa nikiombea baba mwingine wa Catholic, nikaona hana imani, kwa maana kila asubuhi aniambia tuombe tu, ajui maombi inaombangwa na inaachwa, inawekwa imani. Siku ingine nikampatia hadithi, nikamwambia pasta wetu alitufundisha kitu. Walikuwa watu wanaenda wakaona vitu za white, watu kadhaa wakasema, walikuwa wawili, mmoja akasema hizo ni ndege ziko white, huyu mwingine akasema hapana, ni mbuzi. Kule mbuzi zao Kibwezi walikuwa wanaziona mbali, na wakaenda kufika hapo, Zilikuwa ni ndege zikapaa. Huyu mwingine akasema hata zikipaa ni mbuzi. Imani yake alikuwa anaamini ni Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata zikiburuka ni mbuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anazia uluka ni mbui. Yaani pastor wetu alitufundisha kuwa na imani, hata ukilala na njaa unasema nimeshiba. Hata wakati hamna chakula kwa nyumba yako, unaambia mke wako niwekee maji nikunywe, nimeshiba. Imani ya kijinga. Praise be to God.
Amen.
A crazy faith. A crazy faith.
Faith.
Praise be to God.
Amen.
Inasumbua.
Amen.
Nataka nikuambia kwamba the Bible says they did not hear the word they heard with faith. For good news come to us just as to them, but the message they heard did not benefit them because they were not united by faith with those who listened. Hawakuweka imani. Sasa huyo father amenichokesha. Tuliomba akaambia Mungu amesema atakutendea. Ati kila saa nikaa mtoto ananirudisha. Mungu alisema nini? Sasa ahadi iko, ahadi iko, ahadi kwa kila Mkristo, kwa kila nani?
Iko Kristo.
Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Lakini haikuwafaa. Kwa nini? Lazima uamini Mungu. Mungu akisema utaendesha gari, we amini.
Amen.
Simama kwa njia. Juzi nikatoka huko kwetu nikasimama kwa njia nikaweka ngea. Nikasema, nikaachilia drive nikaenda. Nikajua hiyo imani yangu na Mungu itazaa gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
They did not receive these promises because when they heard this word, the word, it did not benefit them. God can speak word to benefit you, but it cannot benefit you because you did not hear the word you heard with faith. Mtu wa Mungu alitufundisha juzi, imani ni kusikia. Imani huja na kusikia na kusikia neno ya Kristo. Akatufundisha Hebrews 11 kwamba faith, praise be to God.
Amen.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yanayotajwa. Yaani kuwa na uhakika na mambo unayoyatarajia. That is the faith. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Nataka tusome Hebrews 11 mahali fulani. Hebrews 11 mahali fulani. Usikie.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Wacha nikupatie mstari uzitusomee wa kwanza. Sima yako kwanza. Zinavurutana. Funguza keyboard. Oh, Hebrews 11. Hebrews 11. Nasema nini? Hebu tusome kuanzia 13.
Hao wote wakafa katika imani,
Hao wote wakafa katika imani.
Wasijazipokea zile ahadi,
Wasijazipokea zile ahadi,
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia
wakaziona kutokea mbali na kuzishangilia
na kukiri kwamba walikuwa wageni
na kukiri ya kwamba walikuwa wageni
na kusafiri juu ya nchi.
na kusafiri juu ya nchi.
Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliyotoka, wangalipata nafasi ya kurejea.
Wangelipata nafasi ya kurejea,
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora,
lakini sasa watamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao,
Kwa hivyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao,
maana amewatengenezea mji.
amewatengenezea mji. Praise be to God.
Amen.
Yaani Mungu haoni haya kuitwa Mungu wa Abrahamu. Kwa sababu gani? The Bible says they died trusting God. Walikufa wakimwamini Mungu. Walikufa wakifanya nini? Walikufa wakimwamini Mungu. Praise be to God.
Amen.
Natengeneza hiyo punguza sauti sasa. Walifanya nini? Rudia mstari wa 13.
Hao wote wakafa katika imani,
Hao wote wakafa katika imani,
wasijazipokea ahadi zile,
wasijazipokea ahadi zile.
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia.
Praise be to God.
Amen.
Abraham, he did not receive the blessing those God had promised him. The Bible says in the book of Genesis 18, Mungu akaambia Abraham, nitolee sadaka sasa nitakuambia kile kitakaotendeka. Na alipotoa sadaka akalala, Mungu akamuonyesha kizazi chake kitakuwa generation ya nne, kitakuwa mateka nchi ya Misri na watateswa over 400,000 years, but from that God I will visit them. So Abraham hakusipokea zile ahadi, but alikufa akisiona. Imani, Abraham hakuishiwa na imani. Wana wa Israeli tunaambiwa hawakuingia kwa raha ile waliahidiwa. Kwa sababu gani? Wao ni watoto wa Ibrahimu, lakini wakakataa. Kuna Wakristo wameokoka, Yesu ni Bwana, lakini hawana imani kwamba Mungu atawabariki. Wakati mhubiri anahubiri watabarikiwa, anaonanga ni uongo. Naonanga basi anatengeneza vitu zake. Be like Abraham, he died when he waiting the promises of God. Hao wanaitwa general of faith. General of faith. Wacha nikwambie kitu, kuna baraka Mungu ameniahidi mimi, hata zingine sitaingia kwangu, but naamini watoto wangu watazipokea na wajukuu wangu watazipokea. Kama sitapata ndege hii, ndege helicopter, wajukuu wangu watapata. Ni kwa maana Bwana ameahidi the blessings to us. The Bible says they died when they have faith in God. Even if they did not receive those blessings, but they saw those blessings in far. Praise be to God.
Amen.
Wacha tuone Kisungu vile inasema. Hebu soma hiyo mstari, ni mstari wa
13. Hao wote wakafa katika imani,
Hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi,
wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia
wakasiona kutoka mbali na wakashangilia
na kukiri kwamba walikuwa wageni
na kukiria kwamba walikuwa wageni
na wasafiri juu ya nchi.
na wasafiri juu ya nchi.
Maana hao wasemao maneno kama hayo walionyeshwa wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe.
Ngojea hapo.
These all died in faith, not having received the things promised, but having seen them and greeted them from far. Wakashangilia. Wakristo tunafaa kushangilia every time. Mimi naambia huyo father, enda sasa, tumeanza maombi ya kushukuru Mungu, umepata ushindi. Naambia kutoka leo, ambia Bwana asante kwa maana kesi yangu inaisha. Natoka katika shida, narudi nchi yetu ya Kenya. Anasahau nikaa akasungura. Kesho Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndivyo hivyo ndivyo tuko Wakristo. Mungu ashasema kwa madhabahu atakubariki. Wewe unakumbuka kwako hata ugali ya usiku iliisha na unga ikaisha. So unaona unaanza kuambia Mungu niue. Umekosa imani. Umekosa nini? Mimi niko na imani Kristo. Yaani imani ya kijinga, naamini Mungu. Namwaminia Mungu aliyeniita, sitakufa maskini. Namwaminia Mungu aliyeniita, niwe nitakuwa na washirika ama sitakuwa na washirika, nitaishi maisha mazuri. Ninamwaminia Mungu aliyeniita, sadaka iwe itatolewa ama itatolewa, I will live good life. Abrahamu akaamini hiyo nchi tuliahidiwa ni ile nchi iko na maziwa na asali, ikawa mimi sijaiona, nashangilia ni kwa maana Yakobo hata yeye hataiona na Isaka. Tunashangilia kwa maana kizazi chetu cha nne kitaingia katika maziwa na asali. Because the promise of God are yes and amen. Praise be to God. Ni wangapi leo hii watashangilia? Lakini hawa wakakataa. Tuliona akina Kora na Dathan, they were the group they denied to believe God. Wako njiani wanaenda wanaambia Musa, unatuleta jangwani utuue. Misri tulitutoa kwa masufuria na matikitiki. Let us go back. Wakatengeneza chama ya opposition inarudisha Israeli Misri, wakakula hiyo matikitiki. Mimi nakwambia Mungu atakubariki. Just believe. Itahitaji nini kuamini? Siku moja nilikuwa naambia mke wangu, Mungu atatubariki, Mungu ataonekana. Jitie nguvu mama, enda rokota kule utukule kule misituni, tukifukuza nyumba tuhamie, hata ingine haina mlango, tujikaze, kuna siku itakuja Bwana ataonekana. Tukaamini. Maandiko inasema kuna sabato tumeingiwa, kuna raha tumeingiwa, lakini tusitunge tusije tukaikosa. Kwa nini? Wale waliahidiwa wa kwanza walikosa kuingia kwa sababu hawakuongeza ama kuchanganya hiyo neno ya Mungu na imani. Mungu akisema atakupa gari, amini.
Amen.
Hata kama kwenu hakujawahi ingia tukutuku, hata kama hakujawahi ingia baisikeli, wewe amini nitaendesha gari.
Amen.
Praise the be to God.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi naamini I will not die poor. I will die rich. A old man, a rich man. Nitaishi maisha mazuri. The blessing of the Lord will search me. Baraka za Mungu, hiyo sabato nitaingia. Hiyo raha. Walikuwa wameahidiwa miji hawajajenga. Walikuwa wameahidiwa maboma hawajajenga. Walikuwa wameahidiwa kukula matunda hawajapanda miti. Just believe. Mungu akisema yes, nobody can say no.
Amen.
When God says yes, nobody can say no, my brethren. When God's blood to bless you, nobody can say no. Mungu akisema atakubariki, just believe. Praise be to God. Tusomee pale chini kabisa, mahali 17.
Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa,
Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa
akamtokea Isaka awe dhabihu.
akamtoa Isaka awe dhabihu,
Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe.
naye alipopokea hizo, hebu rudia,
Akamtoa Isaka awe dhabihu.
akamtoa Isaka awe dhabihu,
Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe
na yeye aliyopokea hizo ahadi alikuwa anamtoa mwanaye
mzaliwa pekee.
mzaliwa pekee.
Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa.
Naye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa.
Ukihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu.
Hebu rudia tena.
Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano.
Hapana, nataka tuelewane. Rudia 17 na usome vizuri.
Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa,
Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa
akamtoa Isaka awe dhabihu.
akamtoa Isaka awe dhabihu,
Na yeye aliyezipokea hizo ahadi
na yeye aliyopokea hizo ahadi
alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee.
alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee. 18.
Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa,
Yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa,
akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu,
akihesabu Mungu kwamba anaweza kumfufua kutoka kuzimu,
akampata tena toka huko kwa mfano.
akampata tena kutoka huko kwa mfano.
Kwa imani Isaka akambariki Yakobo na Esau.
Tuachie hapo. Kwa imani Abrahamu alipoambiwa na Mungu, toa Isaka, alimutoa na akaamini kwamba Mungu anaweza kukua mtoto wake. Abrahamu akienda kuua mtoto wake, amemlaza kwa meza, anasema naamini hata akikufa Mungu atamfufua. Niliongea na huyo father, nikamwambia father, toa fungu la kumi kila chochote utakuwa unapata. Nimesikia katika anga itakufungulia njia. Nataka ni mconnect na Mungu. Akaniambia nini? Sasa unajua nasibu pesa ya kutoka huko. Huyo si mtu wa imani. Mtu wa imani anaambiwa toa mtoto wako. Toa nini?
Mtoto wako.
Anaamini nitamtoa, ni kwa maana hata akifa Mungu atafanya nini? Wewe unakataa na kitu yako ndogo hiyo. Hiyo pesa zako unakataa nasi. Niliwaambia Jumapili na nitarudia tena. Tangu tuhamie hapa ni miezi 11, nimekuwa nikilipa renti ngiri 10. Hiyo ni 110,000. Tukienda next month itakuwa 120. Ni kwa fungu la 10 tuseme 110,000 fungu la 10 ama 10% ya hiyo ni ngapi? Ni milioni 1.1 million ili upate 110,000. Mungu akanipatia nyumba ya milioni bila kununua. Nimelala hapo leo, nimeamka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitolea Mungu kama wewe ni wa imani, utaamini ya kwamba sitanyang'anywa. Hiyo ngiri yangu 10 sitanyang'anywa. Nimepea Mungu anipatie ikiwa 100,000. Lakini mtu asio wa imani atatoa hata 100, atatoka aseme hiyo kanisa inakutoa mingi sana. Hiyo kanisa matoleo imekuwa mingi. Abrahamu anaambiwa nipatie mwanako. Anaamini ya kwamba mwenye ameniitisha mtoto anaweza mfufua. Mwenye ananiitisha ngiri yangu anaweza nirejeshea zikiwa 10,000. Mwenye ananiitisha kwa imani. So imani ni Kuwa na uhakika na mambo hauyaoni na unayataja kama unayaona na unaamini itatendeka, na hata kama utakufa, kufa ukiamini, kama Abrahamu alikufa akingojea ule mji ambao si mwanadamu ataujenga, bali ni Mungu atakaoujenga, ambao ni mbinguni.
Amen.
Na leo hii ndio maana tunataja Abrahamu, mtu wa imani ya kufaki. Hata akikufa mtapata kuna mtaja. Kuna mhubiri anaitangwa Idahosa, anatajwa na tu kumjua alikufa kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anatajwa. Kwa nini? Kuna kitu alifanya kinasababisha hata atajwe.
Amen.
Wewe unasema ni wa imani. Ni nini umefanya itasababisha ukifa utajwe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama utakufa usaulike. Ni nini itasababisha Apostle Walter, siku ile utapumzika, utaenda kuwa na Bwana. Tubaki vizazi wanasema kulikuwa na apostle anaitwa Walter, huyo mtu wa Mungu alikuwa akikuwekelea mkono ama mkiamini kitu kinatendeka. Kuna apostle anaitwa Joseph Mutiso Menja. Huyo Menja alikuwa mkiamini Mungu, hata kama ni maji muweke kwa sufuria, inakuwa uji ama ugali. Praise be to God.
Amen.
Chukua kama Anania. Anania anaamini Mungu tu, anasema nauza shamba, niko na imani. Anauza, anagawa kidogo. Tubakize kidogo tukulange mandazi. Hawa pita siwaone vizuri. Kwa kutokuongeza ile neno lake na imani, akamdanganya Roho Mtakatifu.
Amen.
Akakufa. Bibi yake Safira akaja. Bwana asifiwe Peter. Amen. Umeona ndugu Anania ameleta pesa yote. Anaambiwa ngoja kwanza mama. Umesema ile sehemu mume wako alileta ndio mliuza. Ndio hiyo haki ya Mungu. Bwana asifiwe. Yesu ishi milele. Kaambiwa hii miguu imetoka kubeba bwana wako. Vijana wakamzika. Kama kulikuwa matope. Hii miguu naona. Akaanguka chini akakufa. Kwa sababu gani? Hakuingia kwa ile raha ama baraka zile wangepokea after kuuza shamba yao. Kile ati walipata ni kukufa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Siwaambie tu Mungu nisaidie nikuwe na imani. Ni wangapi unaamini ile pesa yako uko nayo? Kama leo mimi niko na hii. Hii ni 300. Ndio niko nayo. Hii ndio niko nayo. Na ninaenda kutolea Mungu. Ni wangapi wanaamini kile utatoa hautakufa? Najua kuna mtu hata mtoe nini, kama kuna ngiri ameweka kwa mattress ya chakula, hata Mungu aongee hiyo kitu hawezi toa. Hata Mungu aongee apige biliki hawezi toa. Mama yule akaambiwa na Elisha, mama, enda uniletee maji. Akaenda kuleta maji. Kabla hajaenda akaambiwa, mama, ngoja kidogo, enda unitengenezee mkate uniletee. Mungu anasema katika hiyo pipa yako unga itaisha. Anamwambia kumebaki kaunga kamoja konzi ama mkono, nitapika tukule na mwanangu na tupe. Akaambiwa ukinipikia hautakufa. Mungu anasema pipa la unga litajaa. Mama akaamini kwamba hata unga ikiisha Mungu anaweza jaza unga. Akaenda akapigia mtu wa Mungu. Tutatoa wapi mtu kama huyo? Tutatoa mama kama huyo wapi? Tutatoa mama kama huyo wapi kwa kanisa la Yesu Kristo? Tutatoa ndugu kama huyo wapi? Ambao anasema niko na 100, ninanunua stima niweke na naamini Mungu atanitetea. Nitafanya kazi ya Mungu. Naamini Mungu atanisaidia. Wacha niwaambie wapendwa, Mungu wetu si con man.
Hallelujah.
Kuna siku kanisa ile tulikuwa nilitoanga pesa zangu 30,000 tukaweka Renovation Church, na ilikuwa mtoto wangu anaingia shule na nilichukua baadhi ya pesa tulikuwa tumesave. So ile ilibaki ikabaki 20,000, haingeweza kupeleka mtoto high school. Nikapigwa na butwaa na sikuambia mke wangu, lakini nikaenda mlimani nikaomba, tukapata scholarship, tukapata scholarship ya mtoto wetu.
Sponsor.
Mungu alikuwa ananionyesha, ukiniweka mbele nitasomesha watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiniweka mbele nitasomesha watoto wako. Unajua nikwambia pesa natoa ndio ninafaa kusave. Si watu wa Nairobi huwa wanabakiwa na kama 20,000 ama 10 akifanya budget, ni kweli? Ana save kwa bank ama kwa cooperative apewe loan. Mimi natoa nalipa kanisa. Naenda hivi nikiwa nilikuwa na 10,000 nimetoa. Sunday nilitoka hapa hata kwa basi na Mbakini tukiwa na my daughter. Utatubeba na ngapi?
35.
Anatuambia 30 mtu mmoja. Naambia bana 60. Watu wawili 30 30. Kwa maana najua mahesabu ni mbaya. Na si kwamba nisikuwa na pesa, nimetolea Mungu. Thoughts are 10 million. Baba nataka 10 million katika jina la Yesu.
Amen.
Suseme amen.
Amen.
Suseme pokea.
Pokea.
Suseme nipokee.
Pokea.
Hata wewe ukitenda kitu utapokea. Lakini mikono mitupu Waswahili wanasema hailambwi. Na hata kama una kitu, kuja ufangie kanisa. Kuja na hiyo ndasa kwako. Toa hii malakaraka. Lala hapa na tumbo, pangusa kabisa ikuwe safi. Tupate hii carpet inakaa rent vile tulinunua. Uone kama Mungu atakubariki. Usiseme ati sina pesa nitakutolea. Mungu, kuna kitu unaweza fanya kazi katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Let us mix the word of God with faith. Wacha tuchanganye neno la Mungu na imani. Na imani bila matendo hii imekufa.
Imekufa.
Imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imefanya nini wapendwa?
Imekufa.
Mtu akuja akwambie sijalala, sijakula usiku mzima. Wewe ni baadhi mwambie acha nikuombee. Wewe ndio utaona Mungu. Kama uko na 100 muombee na mpee 100. Hiyo ni imani na matendo. Na hata wewe Mkristo, ukuwa tu uone mtu kwa jirani yako, watoto wake, unajua watoto wa chakula wako na katabia, atasimama kwa mlango ya jirani. Nilikuwa na watoto wadogo, my daughter Faith anasimama kukipigwa chapati, naye yule mama anapiga, wewe toka. Na mama akipiga chapati anasikia ni kama anaangalia mtoto na macho. Badala uone huyo mtoto vile amesimama, piga chapati, ukipatia wako waonje, hata yeye mpatie. Mungu hata utakosa unga kwa maisha yako yote. Lakini kuna wale wachoyo, anapiga anafungia watoto wake wanakula. Siku hiyo ya chapati watoto wake hawatatoka nje kwa ploti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi ona hiyo kitu? Kama hujawahi ona, jua hujawahi teseka. Na watoto wadogo hawajuangi chapati iko kwa jirani ama iko kwao. Anaweza hata enda atoe kwa sufuria. But before atoe, wewe mzazi unapatia huyo mtoto chapati, unawekea mama yake tano, unamuitia. Na usiende ukiambia watu ni mimi na walishanga, hapana. Just by faith. Faith, imani bila matendo imekufa. Ibrahimu anaambiwa nipatie mtoto wako, anaamini hata nikimuua huyo mtoto, Mungu aliyenipea huyu mtoto tukiwa wazee ataweza mfufua.
Amen.
Biblia inasema kabla amtoe, Mungu akamwambia usimuue mwana.
Tazama kondoo iko hapo imefungwa kwa kichaka. Akaona kondoo imefungwa, akasema Mungu upeanaye. Praise be to God.
Amen.
Mungu upeana. Nataka tusimame.